Hilo ndio lengo langu mimi ambalo kuwa nimetegemea pindi ambapo nitakuwa rais wa Zanzibar. Na nimewaambia vijana wakae tayari. Mimi nitakapokuwa rais mimi ndani ya nchi yangu ya Zanzibar, kwanza ni marufuku kijana yoyote kumiliki mke mmoja. Tunaanza na wake wawili kwenda mbele. Na kijana ambaye kuwa hata wake wawili kwenda mbele, basi kifungo cha miaka 6. Kwa sababu nimejipanga kuanzia kijana mtoto wa miaka 5 mpaka miaka ya kuendelea, tunataka kuwalipa mshahara. Tumeelewana? Nawaambia vijana, mishahara nitalipa mishahara vijana wote wa Zanzibar, mshahara mnono, mshahara mzito. Kwa hiyo haitawezekana kijana kutomiliki wake wawili mpaka wake wanne, ni marufuku katika nchi yangu. Pindi ambapo nitakuwa rais, kijana yoyote kuwa na mke mmoja itakuwa ni marufuku. Nimedhamiria hilo. Na kuhusu mishahara yao ya wananchi wa kawaida ni shilingi 900,000. Kila mwananchi atapokea shilingi 900,000 kuanzia miaka 5. Hilo sijabisha kabisa. Kuna jingine mheshimiwa?
Utazitoa wapi labda hizo milioni 900,000 hiyo mishahara kwa vijana?
Naam? Naam.
Hiyo mishahara ya vijana labda itatoka wapi?
Zanzibar ni nchi yenye uchumi mkubwa mno. Zanzibar tuna utalii. Nchi yote yenye visiwa, nchi za visiwa, nchi yote yenye bahari, hiyo si nchi maskini. Kwa hiyo Zanzibar ni nchi ambayo kuwa ni nchi ina vielelezo vya utajiri. Kwa tumeelewana? Na waomba hili jambo siongee kwa utashi, siongee kwa ubishi. Nimedhamiria kila mwananchi hususan vijana, kima cha mshahara ni shilingi 900,000 nitawalipa. Na ndio maana nikawaambia vijana, yoyote atakayeoa ataanza na wake wawili, na asiyekubali kuoa wake wawili basi hiyo kifungo jela miaka 6.